Nadhani umewahi kusikia kuhusu milango ya kuzimu. Ni neno ambalo linatisha sana ukilisikia, lakini ni ukweli, haya mambo yapo. Karibu sana siku ya leo, tufungue kurasa, nikupeleke huko nikusimulie kuhusu milango ya kuzimu ambayo ipo kweli duniani. Usiogope. Hizi ni historia ambazo zipo miaka nenda rudi. Leo nikufungulie kurasa, nikusimulie mambo ya kipekee ambayo kamwe haujawahi kusimuliwa. Mimi naitwa Jimmygodfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Bana, siku ya leo na kusimulia kuhusu milango ya kuzimu iliyopo duniani. Milango hii ukiigusa tu unakufa. Milango hii watu wengi waliojaribu kufanya nayo masiara wamefariki. Leo wacha tuitizame na tuamini kweli imani hizi zipo na zitaendelea kuwepo miaka nenda rudi. Hapa duniani kuna maeneo mengi ya kihistoria ambayo huwezi kuyatembelea yote na ukayamaliza. Ndani ya maeneo haya kuna yale yanayojihusisha na historia, mizimu na hata mambo ya kidini. Haya yote kabla ya kuyafikia yana taratibu zake. Hadi uweze kuyafikia maeneo yote ya kihistoria haya ambayo yanatishia sana, ni lazima ufuate taratibu kwa kina sana, ndipo utaweza kuyafikia. Na kinachoshangaza zaidi, kuanzia kwenye misitu hadi katika mahekalu, kuna idadi kubwa ya maeneo matakatifu ulimwenguni ambayo yamefungiwa tangu zamani na milango yake imegoma kufunguka. Haruhusiwi binadamu yoyote ama kiumbe yoyote kuingia katika vyumba hivyo. Haruhusiwi kiumbe yoyote wala binadamu yoyote yule kuingia katika vyumba ama milango hiyo. Katika makala hii, wacha tuangalie milango ya ajabu ambayo ilifungwa na haijawahi kufunguka ama haijawahi kukubali kufunguliwa duniani. Hii milango kuna siri kubwa sana na siri nyingi ambazo wewe uzifahamu. Leo wacha nikusimulie ukweli juu ya milango hii ya ajabu ambayo inafahamika kama milango ya kuzimu. Mlango wa kwanza unaitwa Majira ya Banff. Milango hii ipo nchini Canada. Hii ni hoteli ambayo ipo huko nchini Canada. Ni hoteli ambayo mazingira yake ni tulivu sana, ambayo yamenakshiwa vizuri sana na muonekano mzuri katika hoteli hiyo ndio ambao unatawala. Ukiwa Canada, hii hoteli ukiifikia ni hoteli nzuri sana ukiitizama. Kuna historia ya kutisha sana inayojitokeza nyuma ya hoteli hii ya kifahari sana, hoteli ambayo ukitizama utatamani kwenda kulala. Lakini ukisikia historia na nini kinapatikana katika hoteli hiyo na imani, utagaili, utasema hapana, silali tena, wachani kalale gesti za Bukujelo. Katika gesti hiyo unaambiwa kuna bibi harusi ambaye anacheza dansi. Chumba nambari 870 ndicho chumba ambacho wasimamizi wa hoteli hiyo wanasema humo kuna maajabu, ambapo wasimamizi na watu mbalimbali wamewahi kusema kwamba wamekubali kuwa kuna chumba kimoja ambacho kinafahamika kama chumba nambari 873 ndicho chumba cha ajabu, chumba ambacho humo ndani yake kuna vitu vingi vya kutisha. Unaambiwa hakuna mgeni ambaye anaruhusiwa kuingia katika chumba hicho, hata wafanyakazi hakuna kuingia, maana hakuna mlango wowote ambao unaruhusu mtu aweze kuingia katika chumba hicho. Mnamo mwaka 1928, tukio la kushangaza sana lilitokea wakati wenzi wa ndoa na binti yao walipoingia katika chumba hicho, lakini hakuna mtu hata mmoja aliyeweza kupatikana akiwa hai usiku huo. Baba alimuua mkewe na binti yake kabla ya yeye kujiua. Kuanzia siku hiyo, wageni ambao walilala chumba nambari 873 walilalamika juu ya mayowe makubwa sana pamoja na alama za mikono ikiwa inamwagika ndani katika vyumba hivyo pale ambapo wanatizama katika vioo. Chumba kilifungwa, ndiyo maana hakuna mtu yoyote yule ambaye anaruhusiwa kuingia katika chumba hicho. Kimebaki kuwa ni chumba cha kihistoria. Nambari 2 ni Sphinx, mkuu wa giza. Sphinx ambaye ni mkuu wa giza mwenye mwili wa simba na kichwa cha binadamu. Hii ilijengwa miaka 4500 iliyopita. Ilichukua miaka 3 mpaka kuweza kuikamilisha. Siri ya Sphinx ni kwamba kuna vyumba viwili vya mstatili ambavyo vina urefu wa kina cha futi 25 na mita 7.6. Kuna milango miwili ya vyumba hivi, lakini ni vyumba ambavyo vimefungwa.
Maafisa wa serikali walizuia utafiti zaidi, na kwa hiyo kilicho nyuma ya milango hiyo ni kitendawili, hakuna mtu aliyeweza kukitegua. Inaelezwa kuwa mlango wa chumba hicho una siri nzito sana, siri ambazo Wamisri waliweza kurekodi historia ya bara lililokosekana, bara la Atlantis. Nambari 3 ni Taj Mahal. Hii ina jumla ya vyumba 1089, lakini hivyo ni baadhi ya vyumba tu ambavyo havionekani na kila mtu. Milango yake iliyofungwa imetufanya tujiulize kuna nini ndani yake katika vyumba hivyo. Inasemekana vyumba vyake vimeundwa na marumaru ya kipekee sana pamoja na wingi wa carbon dioxide ambao unaweza kugeuza kuwa calcium carbonate. Minara minne karibu na Taj Mahal inaweza kuanguka muda wowote ule, hivyo hakuna uingizaji wa hewa katika vyumba hivi. Ambapo jambo lingine ni kwamba Mumtaz Mahal, malkia wa India, amezikwa katika moja ya vyumba hivyo, na maiti ya Mumtaz Mahal iko katika hali ile ile aliyokuwa nayo alipofariki hadi leo hii, ukimtizama ni kama mzima. Nambari 4 ni hekalu linalofahamika kama Padmanabhaswamy. Hekalu liliweza kujengwa karne ya 16 na baadaye wafalme wakalikarabati, ambapo ndani yake kuna huu mlango mwingine wa ajabu ambao haujafunguliwa tangu karne ya 16, ambapo ndani yake kuna hazina kubwa ikiwa ni pamoja na dhahabu, vito, sarafu na sanamu zilizoweza kugunduliwa katika kipindi hicho. Thamani iliyokadiriwa ya utajiri ni utajiri wa dola za Kimarekani trilioni 1, ambapo inakadiriwa ukifungua mlango huo vitu ambavyo vinapatikana ndani yake vina thamani inayokadiriwa ya utajiri wa dola za Kimarekani trilioni 1. Basi bana, hiyo ni baadhi ya milango ya kipekee sana ambayo ukifungua inawezekana ukiugusa tu kuna jambo litakupata. Hii inaitwa Bongo Star Media, mimi naitwa Jimmygodfrey. Leo nimekupitisha katika milango ya ajabu ambayo inapatikana hapa ulimwenguni. Siku njema iwe nawe, lakini usahau kutizama chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama kengele. Karibu sana, siku njema iwe nawe.